Tukiendelea kusalia hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, inaelezwa kuwa kijana mwenye umri wa miaka 17, jina lake limehifadhiwa, ambaye alijiunga na Freemason. Tuungane na mtumishi wa Mungu Nabii Isaya wa kanisa la Anglikana Miomboni atupitishe kwenye mkasa huu.
Asante kwa kuitazama OTV.
Lakini familia hii kuna kijana wao ambaye amechanganyikiwa kidogo. Neno la kuchanganyikiwa amekuwa kama wazimu. Shida ni kwamba alienda kutafuta mali ya kishirikina. Hili hapa mnaloliona hapa mbele ni sanduku. Hili sanduku hatujajua nini liko ndani. Baada ya kuletewa ile kijana hapa, nikamwambia nendeni mkalete vitu ambavyo ameleta, ambayo ndio imemfanya awe na hii hali. Bwana asifiwe. Tunapoongea hapa, yule kijana baada ya kwenda kukamatwa na hivi vitu akatoa furugu. Kwa sasa hivi yuko polisi. Tumemweka polisi kidogo atulie pale, maana alikuwa hataki hizi vitu viletwe. Na hizi vitu adhara yake ni nini? Adhara yake ni kwamba leo hii mama yake hangekuwepo duniani. Lakini baada ya mama yake, huyu hapa ni kaka yake, na yeye hangekuwepo duniani. Na pia na dada yake. Kuna dada yake ambaye kidogo pale nyumbani ni mlemavu. Walisha kwenda kumtangazia mauti, ama pale katika miungu yao hawa watu walishachukuliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hizo hizi vitu unavyoviona hapa tunaenda kuzifungua. Hizi ni nguvu za Freemason. Kama mnasikiaga Freemason, ndio hizi hapa, wanakuunganisha kwa jambo dogo, lakini baadaye utateketeza familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ni fimbo, lakini tunaweza tukasogea kidogo. Hii hapa ni fimbo. Mnapoiona hii fimbo huku mbele mnaona nini kama mna macho? Na hizi fedha ni za wapi? Shilingi ya wapi? Hii shilingi ni ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapokuwa na tochi ili wake lazima uweke nini? Unapokuwa na tochi ili wake lazima uweke nini? Uweke betiri, si ndio eh? Sasa hii hapa Freemason anapotafuta mmoja wao ambaye tayari ameshajiunga, alama yao hii. Kwa hiyo huyu mtu akiwa popote wana uwezo wa kumshika. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope hizi vitu tumeshaiombea, zile nguvu hamna sasa. Bwana asifiwe. Hii sio shilingi. Hii hata mimi siwezi nikaijua ni hela ya wapi. Siwezi nikaijua hela ya wapi. Wanaosoma tu ndio wanajua. Imeandikwaje? Inaonekana jinsi ilivyoandikwa? Sijui ya wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii shilingi tunaingoa tena, wameishikisha tu kwa bigiji, sijui ama nini ama madawa yao itakuwa kama supangulu hii. Alafu imeandikwa shilingi 10 huku, sijui ya wapi hela. Bwana asifiwe. Na fimbo yenyewe hatujui ni ya mti gani. Loiye kalo haneno. Eh? Rededi? Kwa Kiswahili inaitwaje? Eh? Bwana asifiwe. Lakini hapa hizi hapa hatujajua ni nini ingine. Hii hapa ni nani ya wembe, nyembe zile za kukata. Hatujajua hizi ni nini ingine. Bwana asifiwe. Msiogope, maana zimeshaombewa hizi, hazina nguvu tena. Hii tutaiacha na inachukua muda. Lakini hapa tuna mafuta. Hii mafuta ni siagi ya ng'orno, siagi ya ng'ombe. Maana yake si alikuwa anaenda kutafuta ng'ombe. Kwa hiyo hii wameshaandaliwa kwamba baada ya kumchukua mama yake ama kaka yake atakuwa na ng'ombe nyingi za kafara.
Hebu sema shetani ashindwe. Kemea kabisa. Sema ashindwe kwa jina la Yesu. Lakini hili hapa tutaenda kuangalia nini iko ndani. Bwana asifiwe. Huku kuna hela, kila mmoja iangalie. Jamani, iko hela ambayo haiko hela? Bwana Yesu asifiwe.
Inche kare enkata.
Sasa nataka niwaeleze maana ya hizi pesa.
Entinyikai, entinyikai.
Okay. Nataka niwaeleze tu mara moja, maana tutachoma hii sanduku. Tunataka kwenda kuchoma sasa hivi. Ila hatuchomi hela, tunachoma sanduku tu. Bwana asifiwe. Hizi hela
Kuna
naomba nizitoe sasa. Hebu ngoja nizitoe, ngoja nizitoe. Dawa.
imeandikwa Kiarabu.
Hizi dawa pia ina mafuta. Umeona eh? Hii kama mnasikiaga kitu wanasema chuma uleti. Inaweza wametengeneza namna ya kuvuta hela benki, sijui wapi, wanafanya shughuli yao wao, wanajua wenyewe. Bwana asifiwe. Basi tuende kuomba. Mungu wetu, Baba yetu wa milele, tunakushukuru mfalme unayeweza. Tunakushukuru mfalme mwenye nguvu. Tunakushukuru mfalme mwenye neema. Tunakushukuru mfalme.
Tunaenda kukemea katika jina la Yesu Kristo, tumekataa kila nguvu za giza. Tunaenda kuteketeza katika jina la Yesu.
Kila agano, agano kupitia mama yake, agano kupitia ndugu zake, agano kupitia maisha yake, agano kupitia vifuatilizi, tunaipindua na kuikataa katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, amen. Sema Bwana Yesu, siku ya leo tunaileta familia hii katika mikono yako. Vitu hivi ambazo ziko mbele yetu tumeikataa kila tamko iliyotamkwa kwa jina la Yesu, iliyotamkwa kwa damu ya Yesu, kupitia wazazi, kunywa damu, kubeba nguvu za familia, haitakuwepo. Roho ya Freemason tunaikataa. Toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani. Mungu wetu na Baba yetu wa milele, asante kwa wakati, asante kwa muda, asante kwa kuwa wewe Mungu ni msikivu. Kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Tunaomba familia na familia yako. Ama Roma nyankai.
Alairoriani
Yesu la Nazareth.
Maro Musindai. Matejo, Bwana Yesu amesema, neno la Mungu linasema katika amri, msiwe na miungu mingine ila mimi. Ee Bwana Yesu, leo tuko mbele hapa, lakini watu hawa wanaomba rehema, wanaomba toba. Maana yake mikono yako sio fupi, sio fupi isiweze kuokoa, wala sikio lako sio nzito lisiweze kusikia. Ee Baba yetu, watu hawa wasiingie mikono ya yule mwofu, bali waingie katika mikono yako, waingie katika mikono ya rehema, katika jina la Yesu. Tumevunja madhabahu, tumevunja agano, agano la damu, agano la mwili, agano la mauti kwenye familia hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mchungaji, wekelea watu mikono.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, we Mungu si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Mesema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Watu wako Mungu wamekuja madhabahu hii, wanahitaji kukuona Mungu. Nao wanapoondoka mahali hapa Bwana, mkono wako usiwaache. We si mwepesi wa hasira, hakuna dhambi ambayo haisameheki, yote yanasameheka ya Bwana. Nasema asante Mungu, lakini kwa mamlaka uliokwenda kunipa, ninakataa nguvu za giza, mapepo, majini, hakuna kufanikiwa tena. Naachilia ulinzi kwa ajili yao, nikiomba na kuamini, tuseme amen.
Na asifiwe. Ende yakasimba yangaiki. Ni madhabahu ya watu, usiende kupeleka kwenye familia yako. Hizi vitu mkachome. Chomeni tu kule, hamna shida.
Kangu naona moto mtu ile tena.